Roho Mtakatifu ni jina ambalo sio geni kwa sisi ambao tumeokoka, tukijua ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu katika Roho tatu Mtakatifu. Mungu hawapo watatu, Mungu ni mmoja, lakini katika nafsi tatu. Katika nafsi ya kwanza ni Baba, nafsi ya pili ni Neno ambaye ni Mwana Yesu Kristo mwenyewe, na nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu ambaye hawa watatu ni umoja. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo hapa unaona ya kwamba hao watatu ni umoja. Hauwezi ukamtenganisha Baba, hauwezi ukamtenganisha Neno ambaye ni Mwana Yesu Kristo mwenyewe, na hauwezi ukamtenganisha Roho Mtakatifu. Hao wote ni mmoja. Hakuna Mungu watatu wala wawili, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Lakini leo kwa neema ya Mungu nitaenda kuzungumzia kuhusiana na habari za Roho Mtakatifu na faida zake au umuhimu wake katika maisha ya Mkristo. Kwa nini ni lazima upokee Roho Mtakatifu ili mradi uweze kwenda mbele katika safari ya wokovu? Yesu mwenyewe anasema, ukisoma katika kitabu cha Luka mstari sura ya 24 mstari wa 48, Biblia inasema, ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa huo uwezo utakao juu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu ndio uwezo unaotoka juu, ahadi ya Baba. Kwa hiyo utajiuliza kwa nini sasa ni lazima tupokee Roho Mtakatifu? Leo kwa neema ya Mungu naenda kutaja faida na umuhimu wake katika maisha yetu sisi wa Kristo. Kaa nami hadi mwisho ili mradi Mungu aweze kukupatia maarifa haya kupitia mimi mtumishi wake. Amen. Faida namba moja kuu ni kwamba tunapata kibali cha kuingia mbinguni kwa huyo Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba ukitaka kuingia kwenye harusi ukumbini lazima utakuwa unatakiwa uwe na kadi, au kwenye sherehe nyingi zinatumika coupon au kadi za namna yoyote. Lakini katika kuingia ufalme wa mbinguni na kuepukana na jehanamu ya moto, inatakiwa mtumishi yoyote na mwanadamu yoyote duniani inatakiwa awe na Roho Mtakatifu ambaye anatolewa na Yesu Kristo mwenyewe baada ya mtu kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mkuu namba moja. Binadamu tuliookoka tunapata uhalali wa kuingia mbinguni, na ndiyo ile tafsiri ya kuokoka inakuja. Ndipo pale tunatamba katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo unaona kwamba hapa Roho Mtakatifu katika Yesu Kristo ndiyo anayetusababisha sisi tusihukumiwe adhabu ya moto wa milele, bali sisi tutahukumiwa haki mbele za Mungu. Tumestahili, tutahukumiwa, tutapewa stahili yetu mbele za Mungu ambayo ni haki ya kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu. Roho Mtakatifu ni kibali cha wewe na mimi kuingia mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, Biblia inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo kipindi kile ambacho dunia yote itakusanyika mbele ya mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe kufanyiwa hukumu mbele za Mungu mkuu, watu ambao watakuwa wanapona au ukombozi utakuwa kwa watu wenye Roho Mtakatifu tu. Nje ya hapo ni jehanamu ya moto wa milele. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutamba katika usalama wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba Roho Mtakatifu anatutia nguvu, anatutia hamasa katika kufikiria ufalme wa mbinguni, na vile vile tunaokolewa na moto wa milele kupitia yeye. Na hapo ule kauli yetu ya kuokoka ndiko inakamilika kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Atabatizwa kwa nini? Kwa maji mengi na kwa Roho Mtakatifu. Maana ukisoma katika Yohana sura ya 3 mstari wa 5 anasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tunabatizwa kwa maji mengi ndio, lakini Roho Mtakatifu nako inatakiwa tubatizwe maji tuingie mbinguni. Kwa hiyo tunajivunia na tunakuwa tuna usalama katika Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu na tutaingia mbinguni. Amina. Faida namba 2 ya Roho Mtakatifu ni kwamba anatusaidia au kutufariji wakati wa magumu na huzuni nyingi. Tuna maisha mengi duniani ambayo yamejaa shida na taabu. Tunapitia Mambo mengi yanayoumiza, yanachoma, yanawazisha, mengine unapitia unachanganyikiwa. Lakini Roho Mtakatifu ndani yetu au ndani yako anakufariji. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu, wewe hauwezi ukamwacha Mungu kipindi cha magumu. Utakuwa ni kama Ayubu. Ayubu alipitia magumu mengi, lakini Mungu alimtia nguvu. Tena kipindi kile Roho Mtakatifu alikuwa hakai ndani ya mioyo ya watu, bali anakaa juu ya watu. Lakini sasa hivi anakaa ndani yetu. Ndio maana Yesu anasema nyinyi mnayoyaona na kuyatazama, wapo manabii na baba zenu wa kale ambao hasa wakina Ibrahimu, wakina Musa walitamani sana kuyaona mnayoyaona, lakini wasiyaone. Ya kwamba wale walikuwa wanatamani ya kwamba huyu Mungu atakapokaa ndani ya wanadamu itakuwaje? Ikiwa sisi tuna Mungu anakaa nje yetu, lakini Mungu anafanya mambo makubwa hivi. Je, sisi? Kwa hiyo sisi tumepewa neema sana. Anapokaa Roho Mtakatifu ndani yetu, tunapopitia magumu anatutia nguvu. Tunaweza kusema maneno makuu zaidi katika magumu hata kuliko yale Ayubu aliyoyapitia, akasema kwamba mabaya ya wapate wakina nani, sisi tupate mazuri tu. Kwa hiyo tutapata ujasiri kwa sababu Roho Mtakatifu anatutia nguvu ndani ya mioyo yetu. Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 23 mstari wa 4, Biblia inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo unaona kwamba hapa Bwana anakuwa pamoja na sisi, lakini gongo lake na fimbo yake Mungu vinatufariji. Utajiuliza gongo ni nini na fimbo ni nini? Gongo au fimbo hilo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana sisi tukiwa kama kondoo tunapotaka kwenda kula malisho mabaya au sumu, Roho Mtakatifu anatuchapa ndani ya mioyo. Hiyo ndio fimbo, na hiyo ndio inajulikana kama fimbo ya chuma. Biblia inasema Mungu atawaongoza watu wake kwa fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma ni Roho Mtakatifu. Tunapotaka kufanya mabaya, Roho Mtakatifu anatukumbusha, zangia anatuadhibu ndani ya mioyo au anatuadhibu kwa mapigo ili mali tusije tukastahili hukumu yetu pamoja na watu wanaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufariji, hiyo hiyo fimbo inatuchapa, lakini hiyo hiyo ambayo fimbo ni gongo la Mungu mwenyewe ni Roho Mtakatifu, ndio linatufariji katika wakati wa magumu. Tukipita tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo ni umuhimu namba 2 wa Roho Mtakatifu. Umuhimu namba 3 wa Roho Mtakatifu ndani yetu ni kwamba tunakuwa na mamlaka ya Mungu ndani yetu mbele ya shetani. Yesu ametupa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ule mwovu shetani. Na hii yote ni kupitia Roho Mtakatifu. Tunarudi kama kwenye Agano la Kale, Mungu anavyomwambia Musa, tazama nimekufanya wewe kuwa kama Mungu mbele ya Farao. Sisi Farao wetu ni shetani. Farao wetu ni wachawi na waganga na mafilimasoni na watu wabaya ambao wanatufikia mbele yetu ili bado watuzuru. Sasa sisi tukisimama tuna Roho Mtakatifu mbele yao, sisi tunakuwa ni kama Mungu kwao. Tunaweza tukaamuru jambo lolote na likafanyika juu yao. Kwa hiyo tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu tunafanyika kuwa wana wa Mungu na mamlaka. Ndio maana Biblia ukisoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo ikiwa Mungu ni baba yetu, mtoto wa nyoka ni nyoka, na sisi wenyewe tunakuwa ni sawa na Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 6, Biblia inasema, inathibitisha hili. Neno la Mungu linasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mstari wa 7 anasema, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu mwenyewe anasema nyinyi ndi miungu. Sisi ni miungu katika dunia hii tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu na wana waliye juu. Kwamba sio watoto wake tu, bali tuna mamlaka ya kiungu, tunakuwa kama miungu wadogo wadogo katika hii dunia. Japokuwa tunakufa kama wanadamu, lakini tuna uungu ndani yetu. Hii ni kupitia Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huwi na mamlaka mbele ya shetani. Kwa hiyo ni umuhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu. Umuhimu namba 4 wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtumishi wa Mungu aliyeokoka, yani Mkristo, ni kwamba tunapata nguvu ya kumshuhudia Yesu Kristo mbele ya ulimwengu. Jamani, kulisema jina la Yesu mbele ya watu usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi. Kwanza hautakuwa na ujasiri, ila utakapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako utakuwa na nguvu na uwezo wa kumshuhudia Yesu mbele za watu, kwa sababu kwanza utakatifu utakuwa ndani yako na utamsema kwa ujasiri. Hii ni onyo. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 16, Biblia inasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka neno langu kinywani mwako? Kwa hiyo unaona kwamba hapa anamsema mtu muovu ambaye anajifanyisha kuhubiri Injili lakini hana Roho Mtakatifu. Lakini ukishakuwa na Roho Mtakatifu, Mungu mwenyewe anasema unapata nguvu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu ukishampokea unapata kibali moja kwa moja na nguvu mbele za Mungu za kutangaza neno lake, na utalitangaza na watu wataokoka na matokeo yake yatakuwa vizuri. Lakini nje hapo utafanya kujikakamua kwa nguvu zako na hakuna matokeo yatakayotokea. Kwa hiyo mpendwa, fikiria sana kuhusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu ili mradi upate nguvu na faida hizi. Umuhimu namba 5 wa Roho Mtakatifu ni kwamba tunafunguka katika vifungo vya giza na mizigo yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba katika maisha ya Mkristo yoyote au katika maisha ya mtu yoyote aliye na vifungo labda vya magonjwa, vifungo vya dhambi, vifungo vya labda shida katika elimu, vifungo katika uchumi na katika fikra na mawazo, vifungo vyake vinaweza vikafunguliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tu. Hakuna njia nyingine za kumfungua mtu. Hata Yesu mwenyewe kabla hajaanza kazi rasmi ilitakiwa abatizwe, na akabatizwa na akajazwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo Roho Mtakatifu alipomjaza. Biblia inasema akamuongoza jangwani Yesu siku 40, amemfungisha hali kitu mchana wala usiku, ili mradi nguvu na mamlaka zikae ndani yake na vifungo vyote vilivyo mbele yake na yanayotakiwa vifungue kutoka kwa watu vifunguke. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ila kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa juu au anapokuwa juu ya tatizo lolote, kitu chochote kilichomfunga mtu ndani ya mtu kitatoka. Ikiwa ni magonjwa atang'oka. Ugonjwa unaosumbuka au kama kuna mtu anasumbuka na ugonjwa namjua, unaweza ukatoka Roho Mtakatifu akishajaa tu ndani ya huyo mtu. Na ndio maana wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, au kama una shida, omba nguvu za Roho Mtakatifu ujazwe ndani yako. Yayo shida zako, kama ni masomo, kama ni magonjwa, kama ni uchumi, zinatatuka zenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayefungua vifungo. Kwa hiyo ni umuhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu. Shida ni nyingi na vita ni nyingi, lakini tunashinda yote zaidi ya kushinda tukitapokuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu namba 6 wa Roho Mtakatifu ni kutufahamisha mambo ya siri yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Jamani, kila kitu tunachokiona katika dunia hii kinachoendelea, origin yake au asili yake imetokana na ulimwengu wa roho. Biblia anasema hata vinapoonekana kwa macho ya nyama vimefanyika kutoka katika vitu ambavyo havionekani katika ulimwengu wa roho. Tunaamini Mungu, hatujawahi kumuona, lakini aliumba hivyo vitu haonekani. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ndio kuna system nzima au mfumo mzima ya kuongoza mambo ya dunia hii. Na hii inatuonesha kwamba tunapokuwa tuna Roho Mtakatifu tutajua mafumbo mengi na mambo mengi ya siri, hata yanayokuja mbeleni Roho Mtakatifu atatujuza. Tutakuwa tunajua kwamba tunakaa, lakini kitatokea nini mbeleni. Ikiwa kama kuna ajali tutajua, ikiwa kama kuna mtu anatakiwa afe tutajua. Na ndio maana leo watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu nakuta anaweza akakuletea ujumbe, lakini akakwambia huu ujumbe inatakiwa uombe kwa ajili ya kitu fulani, labda umeonyeshwa kitu fulani, labda kuna jambo fulani inatakiwa liende kutokea, unaomba na kinazuilika kile kitu, kama ni kifo, ajali. Huo ni Roho Mtakatifu. Na vile vile kuna mambo ya siri ambayo Mungu atataka uyafanye ili mradi kujiepua wewe na mabaya au kuwaepua watu, kuwaokoa watu na mabaya. Roho Mungu anakupa. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11, Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamue ila Roho wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu sisi, na Roho wa Mungu huyo anatoka kwa Mungu na anakaa ndani ya Mungu, basi inamaanisha tutajua siri zote, hata siri za Baba ambaye ni Mungu mkuu Yesu Kristo mwenyewe aliyopo mbinguni. Tutaweza kuyajua hayo mambo na kufanya mambo yetu duniani na maisha yetu ya kimwili yawe ya ubora. Kwa hiyo hilo jambo lijue. Faida namba 7 ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na mimi nimepewa kibali hizo 7 kwa leo nifundishe. Faida zipo nyingi sana za Roho Mtakatifu, lakini Mungu amenipa kibali 7. Ni kwamba faida yenyewe namba 7 kwa leo, Roho Mtakatifu anatufanya tung'ae na kustawi katika maisha. Jamani, tuliookoka inatakiwa duniani tuishi tupate mara mia, tusiishi maisha ya umaskini tu. Hapana, bali Yesu mwenyewe anasema, ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 29, anasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo hapa Mungu anasema ya kwamba duniani hapa sio tunaishi tu, tutakula mara mia. Yaani ikiwa mali tutapata atatubariki. Na vile vile mbinguni tutaingia tukiwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Hii kwa sababu Roho Mtakatifu kwanza anatusafisha, anatufanya kuwa watakatifu. Na akishatufanya kuwa watakatifu anatustawisha, kwa maana yeye ni maji ya uzima, na maji kazi yake ni kustawisha, maji kazi yake ni kung'aza na kuharibu kila ngome chafu ya ibilisi shetani katika maisha yetu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38 hadi mstari wa 39, Biblia inasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu yanakuwa ni kama mito ya maji, na maji kazi yake yanastawisha, maji yanang'aza, yanasafisha. Kwa hiyo ikishatufanya kuwa watakatifu tunang'aa, tunang'aa mbele za Mungu na Mungu anatubariki, tunakuwa ni watu watakatifu na tunakuwa tunapata mara mia duniani. Ukisoma Biblia, watumishi wengi wa Mungu, Ayubu alikuwa ni mtakatifu na bado alikuwa ni tajiri. Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Jamani, kuokoka sio umaskini. Japokuwa ukiwa maskini sio dhambi, lakini sio kuzuri sana. Inatakiwa tupate fedha ili mradi kazi ya Mungu iende mbele, na fedha hii tutaipataje? Inatakiwa tukae katika mapenzi ya Mungu, tuwe watakatifu, na Mungu akishatung'aza tutakuwa tunaonekana nuru katika sekta mbalimbali za kiuchumi, tutapata maarifa mengi ya kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu uliyekuwa pamoja na mimi, na kushukuru sana, na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili mradi uweze kuendelea kupata ujumbe kwa mara nyingine tena Mungu atakaponipa nitume katika mtandao huu. Basi Mungu akubariki sana na kuombea. Baba, katika jina la Yesu, kuwa naye mwanao ambaye amekuwa nami kuanzia mwanzo hata mwisho. Yesu Kristo, na kuomba nguvu zako za Roho Mtakatifu zikamfikie ndani ya moyo wake, akaanze upya na wewe. Wapo wengine ambao wanafuatilia chaneli hii, Bwana majeshi, wana shida ya magonjwa, Mungu wa mbinguni kawaangalie katika magonjwa yao. Wana shida katika uchumi, Bwana majeshi kawaangalie katika uchumi wao. Wewe ndio Mungu unayefungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia watu baraka, ukawamwagia watoto wako baraka zako za Roho Mtakatifu tele, nayo Roho Mtakatifu atawavutia baraka nyingi katika dunia hii. Mungu wa mbinguni, na wakabidhisha mikononi mwako watumishi wako wanaosikiliza chaneli hii au yeye anayeniangalia na kutazama chaneli hii katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana mpendwa, na kupenda sana. Yesu akulinde.